MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kisha Yakobo akaendelea na safari yake na akafika kwenye nchi ya mataifa ya mashariki. Huko akaona kisima katika shamba pamoja na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu ya kisima hicho, kwa sababu walikuwa wanakunywa maji kutoka kwenye kisima hicho. Jiwe lililokuwa mdomoni mwa kisima lilikuwa kubwa. Wakati kondoo wanapokuwa wanakusanyika hapo, wachungaji huviringisha jiwe hilo kutoka kwenye mdomo wa kisima na kunywesha kondoo. Kisha hujirudisha jiwe pahala pake juu ya mdomo wa kisima. Yakobo aliwauliza wachungaji, ndugu zangu, ninyi mmetokea wapi? Wakamjibu, tumetokea Harani. Aliwaambia, je, mnamjua Labani mjukuu wa Nahori? Wakamjibu, ndiyo, tunamfahamu. Kisha Yakobo akawauliza, je, yeye ni mzima? Wakamjibu, ndiyo, ni mzima, na hapa yuaja Rahel binti yake akiwa na kondoo. Akasema, tazama, jua bado liko juu, si wakati wa kukusanya mifugo. Nywesheni kondoo, mwarudishe malishoni. Walijibu, haiwezekani mpaka kondoo wote wakusanyike na jiwe liwe limeviringishwa kutoka mdomo wa kisima, ndipo tunanyweshwa kondoo. Alipokuwa akizungumza nao, Raheli akaja pamoja na kondoo wa baba yake, kwa maana alikuwa mchunga kondoo. Yakobo alimwona Rahel binti Labani, ndugu wa mama yake, pamoja na kondoo wa Labani. Alikwenda kuliviringisha jiwe kutoka mdomoni mwa kisima na kuonyesha kondoo wa mjomba wake. Kisha Yakobo akambusu Rahel na akaanza kulia kwa sauti. Yakobo alikuwa amemwambia Rahel kuwa yeye alikuwa jamaa wa baba yake na kwamba ni mwana wa Rebeka. Basi Rahel alikimbia na kumweleza baba yake. Mara Labani aliposikia habari kuhusu Yakobo mwana wa ndugu yake, aliharakisha kwenda kumlaki. Akamkumbatia na kumbusu, alafu akamleta nyumbani kwake. Kisha Yakobo akamwambia mambo yote. Hapo ndipo Labani akamwambia, wewe ni nyama yangu na damu yangu mwenyewe. Baada ya Yakobo kukaa kwa Labani mwezi mzima, Labani akamwambia, kwa vile wewe ni jamaa yangu, ndio sababu unifanyie kazi bila ujira. Niambie ujira wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili. Binti mkubwa aliitwa Lea na binti mdogo aliitwa Rahel. Lea alikuwa na macho dhaifu, lakini Rahel alikuwa na umbo la kupendeza na mzuri wa sura. Yakobo akampenda Rahel, akamwambia Labani, nitakutumikia kwa miaka 7 na kwa ajili ya kumpata Rahel binti yako mdogo. Labani akasema, ni bora zaidi nikupe Rahel kuliko kumpa mtu mwingine yoyote. Kaa pamoja nami na mimi hapa. Kwa hiyo Yakobo akatumika miaka 7 ili kumpata Rahel, lakini ilionekana kwake kama siku chache tu kwa sababu ya upendo wake kwa Rahel. Ndipo Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, muda wangu umekamilika, nami nataka nikutane naye kimwili. Basi Labani akaalika watu wote wa mahali pake, akafanya karamu. Lakini ilipofika jioni, akamchukua Lea binti yake akampa Yakobo, naye Yakobo akakutana naye kimwili. Naye Labani akamtoa Zilpa mtumishi wake wa kike kuwa mtumishi wa Lea. Ndipo kesho yake asubuhi Yakobo akagundua kuwa amepewa Lea. Basi Yakobo akamwambia Labani, ni jambo gani hili ulilonitendea? Nilikutumikia kwa ajili ya Rahel, sivyo? Kwa nini umenidanganya? Labani akajibu, si desturi yetu kumwoza binti mdogo kabla ya kumwoza binti mkubwa.
Maliza juma la harusi ya binti huyu, kisha pia nitakupa huyo binti mdogo kwa kutumikia miaka mingine 7. Naye Yakobo akafanya hivyo, akamaliza juma na Lea. Kisha Labani akampa Rahel binti yake kuwa mke wake. Labani akamtoa Bilha mtumishi wake wa kike kwa Rahel ili kuwa mtumishi wake.
Mapinduzi ya baba na mama walimjua kweli ni Lea tangu na yawe
Pia Yakobo akakutana na Rahel kimwili, naye akampenda Rahel zaidi kuliko Lea. Yakobo akamtumikia Labani kwa miaka mingine 7. Bwana alipoona kwamba Lea hapendwi, akampa watoto, lakini Rahel alikuwa tasa. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akamwita Ruben, kwa maana alisema, ni kwa sababu Bwana ameona huzuni yangu, hakika mume wangu sasa atanipenda. Akapata tena mimba, naye alipozaa mwana akasema, kwa sababu Bwana alisikia kwamba sipendwi, amenipa tena huyu mwana. Kwa hiyo akamwita Simeoni. Akapata tena mimba, naye alipozaa mwana akasema, sasa afadhali mume wangu ataambatana na mimi, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita Lawi. Akapata tena mimba, naye alipozaa mwana akasema, wakati huu nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita Yuda. Kisha akaacha kuzaa.
Ukimpenda Raheli unitumikie miaka 7, nitakupa Raheli. Mapinduzi ya baba na mama walimjua kweli ni Lea
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
tangu na yawe yako.